Kwa kawaida wasanii, iwe ni wanamuziki au hata wachekeshaji, hutegemea kumbi za burudani ama mikusanyiko ya watu ili kufanya kazi zao.
Naam, lakini kama tulivyotaja, janga la Corona limelazimu serikali nyingi kufunga kabisa kumbi za burudani na kupiga marufuku mikusanyiko. Sasa wasanii, wanamuziki, wachekeshaji na ma DJ watafanya vipi kazi zao?
Hilo ndilo swali la kwanza ambalo nitalielekeza kwa msanii wetu, rais wa kundi la Wasafi Diamond Platnumz akiwa Dar es Salaam, Tanzania. Diamond, kwanza janga hili la Corona limekuathiri vipi wewe kama mwanamuziki?
Limeathiri kikubwa sisi wasanii, moja ya sehemu zetu za kutengeneza riziki. So mikusanyiko imekatazwa kwa usalama tu kuweza ku protect ndugu zetu, familia zetu, dunia yetu. Lakini ikiwa hivyo, tafsiri yake ni kwamba tena show hamna, show hamna, kwa hatuwezi kuingiza riziki kwenye njia ya show, kwa kutafuta njia mbadala ambayo unaweza kutengeneza riziki. Kwa athari ni kubwa sana, especially kwangu mimi. Nilikuwa na tour kubwa sana, nilikuwa na Europe tour, nilikuwa na American tour, nilikuwa na African tour, nilikuwa na tour. Nafikiri mwaka huu ulikuwa ni mwaka ambao nilikuwa na show nyingi sana ambao hawajawahi kutokea, kwa sababu so far nilikuwa nisha post show zaidi ya 30 nadhani. Au zote zikawa cancelled au usielewe kama ni postponed au cancelled kwa sababu zimesizi. Kwa maana nimepoteza kiwango kikubwa cha fedha. Yeah.
Naam, umezungumza kweli kwamba matamasha ambayo ulikuwa uyahudhurie yameweza kukatizwa. Sasa hili limeathiri vipi ama limekupa hasara gani wewe, kiasi gani?
Athari iliyotokea ni kubwa. Kwa mfano, unajua mapato lazima yasimame, na nikupa mfano mdogo tu, tulikuwa tunafanya makadirio ya athari ya mpango mzima, tukakutana tumepoteza karibuni inaweza kufika 3.5 billion shilingi, ni kama bilioni 3.5 ya Kitanzania, kwa mambo ambayo yamekatika ghafla tu hapo. Kwa ina maana utaweza kujua ni athari kiasi gani, lakini apart from that, hiyo ni kwangu mimi tu kama Diamond, acha kama kampuni ambapo ina wasanii wengine ambao pia wanao wanategemea mikusanyiko. So ukiangalia in general athari ni kubwa sana, na nafikiri kwa sasa hata ukizisema ni mpaka tuone hii itaishia wapi mwisho wake, ndio utajua kabisa kama athari niliyoipata kubwa ni hii. Lakini so far niliangalia kwa calculation zangu tu nimekaa, kwa sababu sisi tulikuwa tuko Paris kule Paris, wakati tunakaribia kutaka kurudi tena, zikawa airport zimeanza ile mambo hayafanyi kazi, mambo hayafanyi kazi, inabidi tuone tunafanyaje kurudi Dar es Salaam. Kurudi Dar es Salaam, tuka drive tukaambia inafanya kazi Belgium, tukaenda Belgium, ikawa airport pia wanasema hiyo ndege tunatakiwa turudi nayo haifanyi kazi, ikabidi tu drive tena mpaka kuelekea Switzerland. Tumedrive kwa masaa mengi kweli kutoka Belgium mpaka Switzerland. Kufika pale pia ndege ambayo tulitakiwa turudi nayo tumwambia inaondoka kesho yake, tukasema tuweze kusubiri, so ikabidi tuichukue ndege nyingine tena, tukakata ndege nyingine ambayo ilicost kama milioni 34 za Kitanzania, that's almost I don't know 14,000 USD, ushaelewa. So yani hasara zilikuja ni nyingi nyingi
Naam, kwa ujumla Diamond, hasara ambayo mmepata ni kubwa sana. Kutoka nchini Kenya tunaye Profesa Hamo.
sana.
Profesa Hamo, kabla Corona, tuongee na wewe kwa dakika chache sasa. Kabla ya Corona, wewe kwa kawaida hufanya shughuli zako za kuchekesha watu wapi?
Ehe. So sisi tunatua kwanza, nimefurahia sana Diamond umeongea kama shirika la fedha la Tanzania kwamba mabilioni. Ulikuwa umenitishia, lakini uzuri ukarudi kwamba ni Tanzania shilingi. Nafikiri hata sisi tumepoteza mabilioni lakini za Kitanzania. So kwa mfano leo Leba tulikuwa na tour kubwa sana ya country music, kwa sababu tunafanya comedy, tuna mix na mziki, kwa sababu unajua Kenyan entertainment industry lazima ukuwe na mchecheto fulani, unajua. So kama leo peke yake najua tumepoteza do mob sana. Kuna yule atakuwa akimtranslatea Diamond ili aelewe hizi Kiswahili nitakuwa nikirusharusha vibovu. So kwa mfano tours peke yake every weekend tumekuwa na tours ambazo umeona tukijaza stadiums nini for comedy alone. So you can imagine how much we've lost. Ni vile siwezi sema tu na numbers kwa sababu KRA pia wanasikiza, nimeona wameingia logged in. So You can imagine how much you have lost every day since tuanze.
Naam, Profesa Hamo, ni kweli kwamba mmepoteza kiasi kikubwa kwa sababu hamwezi tena kuandaa shows ambazo mlikuwa mnaandaa. Sawia tu na vile Diamond alivyosema, haiwezekani tena kuandaa shows. Lakini unapozungumzia wewe kama mchekeshaji, wewe ambaye kawaida huenda kufanya hizi shows, kuna shows zako kando na hii ya leo, show zako zipi zingine ambazo zilikuwa zimefutiliwa mbali ama zimekuwa cancelled?
So since tulipoanza we had like seven tours. Seven tours ambazo tulikuwa tumepanga. So every weekend tuko na tour a different town. Nilikuwa nimeitwa Zanzibar na wanaitwa Wasakatonge. Kuna show moja kubwa sana huko. So pia hiyo ikakuwa cancelled kwa sababu hakuna traveling, na pia huwezi leta watu pamoja na hatujui nani ndio nani, hatujui corona iko wapi. So definitely like 7 big shows zilienda. So all of them ilibidi tuzicustomize, tukatafuta a new different way ya kuzifanya. But the feeling itself and the money that you generate when unaenda pale kwenye ground ni different sana na kuifanya hata kwa mtandao ama kitu kama hicho.
Naam, tukirudi kwako Diamond, vipi umeweza kujitahidi kuendeleza kazi zako? Maana tumeona umezungumzia kwamba matamasha yameweza kufutiliwa mbali, hakuna kinachoendelea kwa sasa. Kwa hiyo vipi wewe unajitahidi katika kazi zako kujiendeleza?
Unajua siwezi kusema uzuri sana, lakini at least kwa sisi wanamuziki mara nyingi tunatumia digital, tunakuwa tuna digital sales ambazo tunauza kazi zetu kupitia katika mitandao tofauti tofauti ambapo watu wana stream, watu wana downloads na vitu kama hivyo. So na uzuri kidogo at least kwenye kipindi hicho watu wako majumbani na wanasikiza sikiza sana nyimbo.
Naam.
So at least kidogo inakuwa inatupoza moyo. Na as alivyokuwa anasema ndugu yangu hapo, hata ukisema ufanye show online na nini, of course utafanya, lakini the feeling is totally different. Hata ukusanyaji wake hauwezi kuwa sawa kama ulivyokuwa mwanzo. Ndio tuna come up na idea tofauti tofauti na mawazo tofauti tofauti ambayo tunaamini kwa namna moja nyingine yataweza at least kufidia fidia, kwa sababu mimi naamini kila jambo linakuja kwa sababu, na kila kitu penye nia pana njia. So njia haziwezi kukosekana, tutafanikiwa hivyo hivyo, tutaweza kujishikashika. Lakini imekuwa wakati mgumu sana kama unavyojua, kwa sisi tunaweza kusema kama kwa mimi, sisi tuna kampuni, kwa hiyo watu lazima waendelee kuwalipa, sababu wengine walikuwa walipi kwa sababu ya show, wanatakiwa walipe kwa mwezi, na huwezi kuambia tena corona corona, hata wao kwa na matatizo pia.
Naam.
So as a company ndio kuonyesha jinsi gani mko stable hata kwenye matatizo kama haya, kwa sababu ukisema oh, hatuna hela za kulipa, unaonekana kwenye kampuni yenu hamjajipanga, hamna insurance na vitu kama hivyo.
Naam. Naam.
So vitu vinaenda.
Bila shaka, bila shaka.
Yeah.
Inakuwa tatizo kubwa sana. Katika ukurasa wetu wa Facebook, Hamisi Imani anasema yupo Zanzibar, anasema ni tatizo kubwa duniani, ila Afrika tutaishi kwa kuwa elimu hii lazima tuipate ya kuweza kutusaidia. Deblos Prosper anatupata kutoka Atlanta, Georgia, shukran sana. Maila Christopher anasema Simba kama Simba itabidi tu alipe wafanyikazi wake. Haya. Bila shaka inabidi alipe wafanyikazi.
Naam, na pia vile vile Namwona Aisha Juma hapa anaendelea kutoa tahadhari tu, anasema jamani wananchi, epuka ugonjwa wa COVID-19 ni hatari, fuata maelekezo yote yanayotolewa na serikali na Wizara ya Afya, tuishinde Corona. Kuna Tanzania hawapo makini na janga hili la Corona, ndivyo anavyozungumza Aisha Juma. Asante sana kuweza kuwasiliana nasi. Kumbuka mtazamaji kwamba ukiwa na maoni, ukiwa na maswali yoyote ambayo ungependa kuweza kuyawasilisha, ukipenda kumuuliza Diamond, ukipenda kumuuliza Hamo, wasiliana nasi kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Tunaweza kuwasiliana pamoja kupitia hapo.
Bila shaka. Na sasa turudi kwako Profesa Hamo kabla nirudi kwa Diamond tena. Umemsikia Diamond amesema kwamba yeye amekuwa akijaribu, wanauza mziki wao online, na sasa ni katika kutoa hamasisho tu kwamba watu waweze kutumia mitandao. Wewe kama mchekeshaji umejaribu kutumia mitandao nawe ili tucheke ama tubaki tumenuna tu kwa sababu sasa hamna show?
Kabisa. Inabidi tuingie, unajua uzuri wasanii kwanza, bahati yetu design tu ile kukua msanii inabidi ukue mtu ambaye una mentality kama ya hoka. Wale hoka sijui mnawaita nini wale kwa Kiswahili lazima ukue mtu unatafuta ujanja.
Tanzania wanaitwa machinga, Tanzania wanaitwa machinga wale hawkers.
Machinga, unajua? Yaani unakuwa mtu machachari, kukifungwa hapa unafungua hapa. Si ati kukinyesha unatoa mwavuli, kukiwa na jua unatoa ice creams, unajua? So sisi kama wasanii tayari tulikuwa tumeanza kutoka kitambo. Ukiangalia pages zetu, kama pages zina numbers kubwa, YouTube tumekuwa tukisukuma watu, endeni pale YouTube mtuone, tuko kwa show tunaonesha backstage. Wakati wasanii wanapitia zile michecheto, stress kidogo pale nyuma before waingie stage. So hii process yote tumekuwa tukipeleka watu kwenye YouTube. Saa hizi ndio kila mtu ni kama mfunguka macho sasa, imebidi what do we do? Niko home the whole day, nimeshika adverts zote za TV nimezijua, nimeona kila kitu, mpaka cartoons nimeshika, weather forecast ninajua. So what do I do? Inabidi sasa watu sasa wameingia, wametufuata online kwenda kuangalia content, wanajaribu hata kuangalia zile content ambazo hawakuziona zote, kwa sababu wakati mwingine TV inakupatia nafasi kidogo tu 30 minutes ya show, na labda mlichapa show ambayo ilikuwa labda 8 hours. So kuna content nyingi ambayo hamkuiona kwenye TV. Sasa inabidi mje YouTube, mje kwa page zetu, tunawaonyesha haya direction, ingieni hapa.
Naam.
Alafu every day tunaenda live. And unajua uzuri wa comedy ni kila siku kuna comedy. Vile watu wanakimbishwa na GSU, tuko na story yao hapa. Tukiona hapa nje vile watu wanasumbuka kuingia kwenye supermarket nini, biashara zimefungwa, watu wamekaa nyumbani, wanaume hatujazoea kukaa nyumbani na mabibi zetu na watoto. Ndio umegundua wana demu yako anaongeaga poa, ako na poetry.
Naam, Hamo, shukran sana kwa hilo.
Watoto unaanza kunotice ni kama makosa.
Wacha turudi kwa Diamond kidogo tunapozungumzia masala haya. Baadaye nitakuwa nawauliza kuhusu jinsi ambavyo nyinyi mmewahamasisha watu kuhusiana na ugonjwa huu wa corona. Lakini kabla ya hapo Diamond, tukizungumzia biashara tugundue kwamba wewe kama rais wa Wasafi umekuwa ukiendeleza kazi zako. Kwa mfano wakati huu wa janga la corona, kuna msanii ambaye tulikuwa tuwe naye hapa Zuchu, lakini amepatwa na msiba, hatukuweza kuwa naye. Tumwombee subra wakati huu wa msiba. Lakini ni msanii ambaye nyinyi mmemlaunch ama mmemwanzisha wakati huu. Vipi kwamba mnafanya kazi zenu wakati huu ambapo labda hawezi kufanya shows, hawezi kuuza muziki wake ama kwenda kwenye matamasha?
Unajua kipindi hichi ambapo watu wako majumbani, watu wanapata muda sana kusikiliza sana na kutazama vitu online na kwenye TV. So tukatafakari kama ndio wakati sahihi wa kumtambulisha msanii, kwa sababu kila mtu atamsikiliza kwa umakini na kila mtu ataenjoy kazi zake. Alafu Mwenyezi Mungu akijalia lockdown zikiisha, basi zinapoisha tu anaanza kutengeneza riziki, anaanza kupata show na vitu kama hivyo. So kwa sababu ukisubiri baada ya lockdown pale, kila mtu atakuwa anatoa nyimbo yake, kila mtu atakuwa uko busy. So muda huu ndio watu wako majumbani, sio tutakuwa ni muda mzuri. Ni strategies tu za kuona namna gani biashara inaweza kufika kiurahisi na kazi inafika kiurahisi. Yeah.
Naam, asante sana Mondi.